Na leo baada ya hili jambo nafikiri wamevindicate watu wanaosema kwamba kuna hila mbovu na mbaya ya watu wasiopenda nchi yetu, wanajaribu kutuuza, wanaiuza nchi yetu na sisi wote tukiwemo, kwa sababu watu wanafikiri hili swala wanalizungumzia kama swala la bandari, na hawa watu wamekuwa wakitwisti mjadala huu kusema ni bandari ya Dar es Salaam.
Ndio,
In fact ni bandari zote za nchi yetu za ukanda wa bahari na ni bandari za maziwa pia zote na sasa sisi tuko enclosed humu ndani, watu wanataka kutupiga mnada na wanataka kutupiga mnada. Actually wameshatupiga mnada, lakini pia hawataki tulalamike, hawataki tuseme, hawataki na sisi tuwe na opinion kama wao wanavyozungumza. Na Watanzania wamekuwa ni wepesi sana wa kusahau mambo, na ndio maana walikuja hapa wakabebwa hata kipindi kile na mbwembwe za uongo kwamba za watu waliojiita wazalendo, wakasahau. Nataka mi nitumie nafasi hii kuwakumbusha. Moja, wakati Chadema inaongoza mapambano ya kutetea rasilimali za nchi yetu, wakati ule migodi ilivyoanza kuuzwa, Bulyanhulu, Geita, Buzwagi. Unakumbuka mkataba wa Buzwagi ule, wakati ule Zitto akiwa Chadema alipofukuzwa bungeni Zitto, Chadema ikawa na ziara ya mtetezi wa rasilimali.
ndio, ndio.
Wananchi wote waliunga Chadema mkono kwenye ile jambo. Baadaye, baada ya miaka mingi, Magufuli ambaye alikuwa ni sehemu ya baraza la mawaziri na hakukuwa na dissenting iliyokuwa ya Magufuli akionyesha kupinga kwake kuuzwa rasilimali. Kwa maana hiyo alikuwa ni sehemu ya utawala uliouza rasilimali. Akaja akajigeuza akasema yeye ndio mtetezi namba moja wa rasilimali za nchi. Sisi tuliokuwa tunapinga siku zote nchi rasilimali hizo kuuzwa, tukamkumbusha, na actually watu wakawa wanamkumbusha tu kwamba hata Lissu alikuwa kwenye record, alikuwa akatai kwamba mikataba isipitiwe wala isifumuliwe, lakini akawaambia kwa mujibu wa sheria za kimataifa ambazo nyie wenyewe mmejiingiza, mmekuwa wanachama, hii mikataba unapokuja kuambia watu utaifumua kinguvunguvu, utaletea nchi yetu matatizo. Huo ndio ulikuwa msimamo wa kwetu kama chama na msimamo wa Chadema kwamba nyie mlishatuingiza kwenye shimo, sasa tumieni akili kuondoka kwenye haya mambo. Mkitumia maguvu mtatuingiza kwenye matatizo. Kilichofuata, Lissu alipigwa risasi, watu waliumizwa, wakina Alphonce Mawazo walipotea, na Watanzania hawa wengi walichicken out, walijificha, hawakujitokeza kwenye jambo kubwa kama la Lissu kupigwa risasi. Wakaona kwamba Lissu amepigwa risasi sijui akiwa shambani kwake, wakati alikuwa anatetea rasilimali za nchi yetu. Tukaenda kwenye uchaguzi, Watanzania walikuwa na nafasi ya kujitokeza kulinda uchaguzi, kulinda haki. The moment unapopoteza ile haki ya kuchagua kiongozi wa kukuongoza, ukaikabidhi hiyo haki ambayo ni kubwa sana kwa mtu mwingine, kwa serikali, yule mtu anaondoa heshima kwako, anaondoa kukusikiliza, anaondoa kukuhofia, anaanza kumhofia yule aliyemweka madarakani. Wabunge wote wa CCM wanajua hawakushinda, waliwekwa na Magufuli, na sasa kwa maana hiyo wamewekwa na Rais Samia. Kwa hiyo hao watu hawana haja na wala hawawezi kuwaheshimu Watanzania, hawana uwezo wala hawawezi kusikiliza kilio cha Watanzania. Watasikiliza amri na oda ya yule mtu aliyewaweka madarakani. Leo Watanzania wangekuwa na mamlaka kwamba sisi ndo tunaoweka wabunge madarakani. Maria, mimi nakwambia juzi huu mkataba wa hovyo wa Kimangungo usingepitishwa bungeni. Haijawahi kutokea. Vitu simple, simple logic, kabla hujaenda hata kwenye mkataba.
Kwanza huu mkataba, na mimi ni nafikiri mawakili wako hapa, huu mkataba hata kabla ya kuangalia vifungu, makosa yaliyoko kwenye vifungu vilivyomo, huu mkataba kuanzia mwanzo una makosa, kwa sababu haujafata sheria yetu ya manunuzi, kifungu cha 64. Huyu mtu alipatikanaje? Na hapo ndio pa kusimamia Maria, kabla hata hatujaenda kwenye vifungu vyenyewe. How did you get this person ambaye anaitwa DP World kuja kwenye kuwekeza kwenye nchi yetu?
Sawa.
Mlikutana katika mazingira gani? Kwenye chai? Mlikutana kwenye kikao? Ukamwambia mimi na bandari njoo uchukue? Ilikuwaje? Hapo ndio tunapaswa kujibiwa, kwa sababu sheria yetu ya manunuzi ilipaswa itangazwe tenda ya wazi kwamba sisi tunahitaji mwekezaji kuja kuwekeza kwenye bandari zetu, na waspecify ni bandari gani na gani, waoneshe potential tulionayo kwenye hizo bandari, kwamba sisi ni nchi ambayo tunazungukwa na nchi 7 landlocked ambazo zinaitegemea Tanzania. Tunahitaji mtu aje awekeze hapa, na huyo mtu tukamwonesha na tukatangaza. Akaja John Heche akasema mimi nitatenda hapo kwa bilioni kadhaa, mimi nitatenda kwa hii, mimi nitatoa ofa hii, mimi gawio lenu litakuwa kiasi kadhaa. Na sisi serikali kupitia wananchi ikakaa ikasema mtu aliyetoa ofa nzuri ni fulani. Jambo la pili ambalo ni kubwa sana Maria, DP World sio kampuni ya kwanza katika masuala ya kuendesha bandari duniani, ni kampuni ya 5. Hayo ni masuala ya msingi kabisa ambayo Watanzania wanapaswa kuyaelewa, kwamba hii kampuni iliyopewa sio hata kwamba ni kampuni namba 1, ni kampuni ya 5. Who knows kwamba pengine kama hii tenda ingekuwa imetangazwa, PSA ambayo ni kampuni namba 1 ingeweza kuwa ndio imechukua hii kazi au kampuni nyingine yoyote. Sisi hatuna shida hata na kampuni na jina la kampuni. Hata DP World wenyewe wangeweza kuja na ofa nzuri zaidi. Hilo la kwanza. La pili, ambalo mtu wa kawaida tu hata uhitaji kwenda chuo kikuu unapaswa kujiuliza, huyu bwana Msigwa na wapotoshaji wenzake, kwanza wanatuita sisi ndio wapotoshaji. In fact wanaopotosha ni serikali inapotosha, na hili jambo halitakubalika. Aki mimi Maria nazunguka na mimi natumia sauti ya upole. Ninamuomba sana Rais, Mheshimiwa Rais Samia, ninamuomba sana ajue kama kuna jambo limekaa vibaya na litaing'oa CCM na actually watakuja, tutawafunga kwa kuingiza nchi kwenye mikataba hii. Ndi hili jambo hili. Walivasi waondoe huu mkataba. Huu mkataba haurekebishiki. Huu mkataba unapaswa kufutwa. Tuanze upya. Kama idea ya kuita wawekezaji ipo, iwepo idea ya kuitisha mwekezaji, tutangaze na maeneo specific. Hatuwezi kujisubmit. Huwezi kuchukua Maria mlango wa kuingia nyumbani kwako ukaukabidhi kwa mtu, haiwezekani hicho kitu. 100% unakabidhije? Hili ni geti la kuingia kwenye, ni mageti ya kuingia kwenye nchi yetu. Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, bahari, ukanda wote, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Tanga, everywhere tunakabidhi kwa mtu. Haiwezekani. Leo hii Tanzania ikiagiza kitu chochote kikiingia Tanzania, Mwarabu atajua kwamba sisi tunaingiza kitu fulani. Tumesaini mkataba wenye kifungu cha 23.4 kinasema hata katika mazingira yoyote huo mkataba hauvunjiki. Maana yake nini, Maria? Maana yake leo sisi tukiingia kwenye vita na Dubai kama nchi, Dubai atakuwa bado anaendesha bandari zetu. Ina maana Dubai ataleta silaha kupitia bandari zetu kwa sababu anazi own, atushambulie kwa kupitia bandari zetu. Yaani wewe mwenyewe unajitafuna utumbo wako wewe mwenyewe. Ulishawahi kuona wapi jambo la namna hiyo?
Kwa hiyo hili jambo ni jambo baya kuliko mambo yote ambayo yamewahi kutokea.
Aibu tupu.
Na mimi nataka niwaambie jambo jingine kabla sasa sijaingia kwenye detail zaidi. Kufungia vyombo vya habari, tuliwahi kusema hapo wakati ule wa masuala ya Mbowe amewekwa gerezani, hakusaidii kitu chochote.
Ndio, ndio.
Waafrika walipambana wakati wa kuondoa wakoloni wakiwa gizani kabisa, wakiwa hawana redio, wakiwa hawana barua, wakiwa hawana internet, wakiwa hawana simu, na wakafanikiwa kuondoa wakoloni. Zama hizi kuzuia mtu asiende kwenye TV, kufungia si kuzuia vyombo vya habari vilete mjadala wa upande mmoja kwenye jambo hili, Watanganyika wamekataa. Watanganyika wanauliza, inakuwaje kama jambo hili lina faida? Kwa nini hiyo faida tunapewa sisi Watanganyika tu? Ni kwa nini hata Wazanzibari wasipate hiyo faida? Ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu. Kwa nini hiyo faida tunaletewa sisi tu peke yetu? Watanganyika haya maswali wanajiuliza, na kadri wanavyozuia watu kufanya mijadala ya jambo hili wanazidi kuharibu. Nimemaliza hilo. Jambo la msingi, Maria, kuna hapa na clear upotoshaji.
Ndio,
Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana kwamba bandari zetu haziko efficient, hazifanyi kazi vizuri kwa sababu utendaji wa bandari ni mbovu. Tunakubaliana wote kwamba utendaji wa bandari ni mbovu, na kitendo cha serikali, msemaji wa serikali kukiri kwamba bandari kulikuwa na wizi, namba moja ni kuthibitisha kwamba serikali yao imeshindwa kudhibiti wizi, kwa sababu kama unasema kuna wizi, ina maana unamjua mwizi. Kwa nini unashindwa kukamata mwizi? Ina maana hawa watu ni sehemu ya uchafu, wizi huo. Cha kwanza hicho. Cha pili, serikali kukiri kwamba imeshindwa kusimamia efficient, ina maana kwa nini hawajaiondoa hiyo serikali? Serikali inayotoka inakiri kwamba sisi tumeshindwa kuendesha bandari kwa sababu DP World ni kampuni ya serikali ya Dubai. Kwa nini sisi TPA washindwe kuendesha bandari yetu? Kwa nini serikali ya CCM ishindwe kuendesha bandari yetu? Mind you, dada Maria, Dubai mwaka 70, sisi tukiwa na miaka 9 ya uhuru, Dubai walikuwa na watu 63,000 population.
ndio, ndio,
Ni watu walikuwa wanatembea wanaokota dates zile nini tende, walikuwa bado kwenye nomadic life. Mwaka 70 juzi tu hapa wamevumbua mafuta ya mwanzo mwaka 69 ndio wamechimba mafuta ya mwanzo. Tuna miaka 8 ya uhuru. Leo Dubai ndio wanakuja hapa eti kutuongozea bandari kwa sababu tumeshindwa, wanatuambia tumeshindwa. Kama serikali imeshindwa, kama management ya kuendesha bandari imeshindwa, kwa nini tusiitangaze duniani kwamba sisi tunatafuta kuajiri management, watu wenye qualification hizi, watu wenye uwezo huu ambao watakuja kutuendeshea bandari yetu, na sisi tutawalipa hivi, na tunachotegemea kutoka kwao ni hiki. Wakishindwa tutawafukuza. Kwa nini tusitangaze hivi? Tunateuaje hao watu wanaokuja? Mkurugenzi wa bandari amepatikanaje? Uwezo wake ni upi? Amewahi kuendesha bandari kwa miaka mingapi? Tumempataje? Haya ni maswali ambayo wanapaswa kutujibu. Huwezi kuchukua mtu ambaye hana uwezo wa kufanya kitu fulani ukamweka sehemu fulani alafu ukategemea miujiza kutoka hapo. Hilo la kwanza. La pili, dada Maria, mwaka jana tumepitisha mizigo metric tani milioni 17.5 kwenye bandari za kwetu. Wakati huo huo Kenya wamepitisha metric tani milioni 35 kwa management yao ya ndani.
ndio, ndio,
Hapa tunachoambiwa kwamba DP World atakuja kutuongezea tufike 44. Mind you, Kenya wao itakuwa zaidi ya metric tani milioni 9 tu peke yake. Wao peke yao wamepitisha mzigo bila kuweka DP World wala nini milioni 35. Na ujue Kenya kwa proximity hawako karibu na Kongo kama sisi, ambako Kongo wanakula mzigo mkubwa zaidi. Kongo wanategemea mzigo wao kupeleka Ethiopia na Sudani ya Kusini. Sisi kwenye proximity tuko karibu na Burundi, tuko karibu na Rwanda, tuko karibu na Kongo, tuko karibu na Zambia, tuko karibu na Malawi, tuko karibu na Uganda, lakini Kenya anapitisha mzigo mkubwa kuliko sisi. Kwa nini, dada Maria? Hebu angalia, mzigo unashuka bandarini, unapakiliwa kwenye lori. Bandarini kuna watu wa usalama wa taifa, bandarini kuna TRA, bandarini kuna watu wa vipimo, kila idara ya serikali. Mzigo unatoka hapo, ukifika Ubungo, trafiki ameshasimamisha hilo lori. Lori likitoka Ubungo likafika hapo wanaita kwa kabla hata ya nani ya Mbezi limeshasimamishwa tena. Likitoka Mbezi simamishwa. Barabara zetu haziko smooth. Ukiangalia nani maroli yanapopimwa kwenye mizani, kuna kitu kinaitwa mizani Tanzania, inapimwa ile Excel, ile sehemu ambayo imebeba Excel. Lori likitembea kidogo tu hivi, mzigo ukishift ukaenda kwenye Excel, inaonekana mzigo umezidi. Unajiuliza, mzigo uliopakiliwa kwenye bandari ya Dar es Salaam ambako kuna vipimo, kunatakiwa kupimwe pale kwamba lori isizidishe mzigo. Inakuwaje mzigo huo huo umetoka kwenye bandari umefika mpaka Ubungo, unafika mpaka, kwa sababu mzani wa kwanza ni Kibaha, tayari mzigo umeshazidi kutoka tu bandarini hapa Dar es Salaam. Lori hilo hilo linatoka Kibaha likifika Vigwaza linapimwa. Lori hilo linatoka hapo Vigwaza linafika likivuka Chalinze likishuka tu kidogo hapo kabla ya Morogoro mzani, likivuka Morogoro nashuka kidogo mzani. Lori na mzani hapo, lori linasimama sio kwa dakika 10, linasimama masaa. Mtu mwenye mzigo ambaye yuko Kongo amekopa benki, amenunua mzigo, umesafiri siku 21 majini, umefika, anataka auze apate faida, alipe na benki. Wewe unamchelewesha kwenye logistics zako. Barabara zetu mbovu, maroli yanasubiriana, moja linapanda, moja linashuka. Hii ni lango la fedha ambalo linaleta fedha za bure, CCM waibe. Hata kutengeneza kitu kinachokuletea fedha hawawezi. Yaani kutengeneza jambo ambalo unajua tuwekeze hapa, hata kama ni kwa fedha za kukopa, tuwekeze hapa ndio tutapatia hela. Hawawezi, wanaiba mpaka hicho. Pale Mlima Nyoka maroli yanadondoka, badala watengeneze ile barabara. Maaskofu, hebu fikiria viongozi wa dini wa nchi hii, eti wanaenda kuombea barabara ajali zipungue, wakati wanajua ile barabara pale ni mbovu. Yaani barabara mbovu, yaani wewe unakunywa sumu alafu unaomba maombi Mungu akusaidie sumu isikuue. Mungu gani atafanya hiyo kazi? Yaani wewe umekunywa sumu deliberately. Ile barabara pale ni mbovu. Viongozi wa dini wanatumika kwenda kupotosha watu, eti wanaenda kuomba pale, hata waombe wakeshe pale wao wenyewe, tena hata maroli yatawaangukia wakiwa pale wanaomba. Akili ya ajabu kabisa hii. Mimi nikafikiri maroli yote ya transit, lori lote la transit, kwanza hawa watu wangekuwa na uwezo na akili, wangejenga barabara Maria yenye tani hata 70, yenye uzito mkubwa, leni mbili upande huu, leni mbili upande huu. Hii leni za huku ni transit, zinawekewa bomba. Gari inayokwenda Tunduma inakwenda kuvuka kwenda Zambia, inavuka kwenda Kongo, inavuka kwenda kwenye inavuka Malawi, zinaingia kuanzia bandarini, zinaingia kwenye leni yao ambayo tayari imeshawekewa bomba. Hiyo gari imeshapimwa. Kipimo cha pili ni Tunduma. Ingetoka pale siku moja, masaa kadhaa iko Tunduma. Kesho kila mtu angetaka kupitishia mzigo Zambia, mzigo wake Tanganyika, kuliko kwenda kuupitisha Beira. Kwa hiyo bado Maria, kwenye logistic, kwenye usafirishaji tu peke yake kuna usumbufu kwenye nchi hii ambao mfanyabiashara yoyote ambaye ni sane hawezi kutaka kupitisha hapa, kwa sababu unamtesa kwa kiwango kikubwa sana. Tungekuwa na lori zote za transit tukishaipima ndani mle na tuwe na watu waaminifu. Actually watu wengine wameshaweka mitambo barabarani.
Mitambo ambayo inaweza kusoma mzigo ulioko kwenye lori, mitambo ambayo ikisha skani barcode ya lori kule kwa nyuma, taarifa inakuwa everywhere, inakuwa Tunduma, inakuwa kwenye boda zote kwamba lori namba fulani likifika, kama ni lori ambalo limeshasomwa kutoka bandarini, linafunguliwa geti moja kwa moja linapita. Unafika pale Tunduma Maria, tulikuwepo juzi, unakuta lori zina siku 6, na tumewahi kusema hapa kwamba kwa kutengeneza efficiency, na hiyo ni study ya wachumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bandari yetu na Tunduma, yani ile boda ya Tunduma peke yake na Sirari na boda hii ya Namanga, wachumi wetu wakasema hasa ile ya Tunduma, ile boda ingekuwa efficient, Tanzania ingekuwa superpower ya Afrika.
Ndio, ndio.
Hiyo ni study ambayo ipo everywhere. Wachumi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walishaandika. Lori linakaa Tunduma pale siku 5, unakuta maroli yamekuja mpaka yanakuja kufikia huku wanaita sijui nini huku karibia kwenye jimbo la Haonga, yamepanga foleni kwa sababu hayawezi kuingia Tunduma. Maroli yanakaa pale siku 7 siku 8 kwa sababu ya kuwa hakuna efficient. Sasa leo ukimleta DP World akapakua mizigo, basi tuseme efficient kama wanavyotuletea hawa watu waliopewa mchuzi. Hata ikiwa efficient, haya barabarani itakuwaje? Usumbufu wa trafiki imekuwaje? Barabara zetu zina ubora gani? Usafiri wetu una ubora gani? Kwa hiyo kabla hata hatujafikiria kuwekeza, kuleta mwekezaji, sisi wenyewe Maria tungetengeneza utaratibu wa logistic na usafiri wetu kuwa vizuri. Haki ya Mungu na kuhakikishia, kesho yake maroli kama tunapakia tunapitisha metric tani milioni 17, mwaka huu ungefuata tungekuwa na milioni 30 kwenda juu, kwa kurekebisha tu usumbufu ambao tunao barabarani, kwa kuweka watu waadilifu, kwa kuweka watu wenye uwezo. Hilo la kwanza. La pili, haya ni mambo ya kawaida tu kabla hatujaingia kwenye mkataba ambao kila mtu ameujadili. Inakuwaje kama hawa watu wana chembe hata ndogo ya huruma? Hawa watu wamekopa trilioni 1.2, wamezitumia kwenye kuendeleza hiyo bandari, wameweka fedha za watu maskini. Watu wanalala njaa Maria kwenye nchi hii, watu wanakufa mahospitali. Leo unachukua fedha ya huyu mtu anaenda kununua sukari, unamuongezea mtu anayelala kwenye nyumba ya majani. Leo alikuwa na dream kujenga kanyumba, wameweka kodi kwenye ya simenti ili wachukue hiyo pesa. Wameweka shilingi 1,000 kwenye kila mfuko wa simenti, wachukue hiyo pesa wakalipe madeni waliokopa, ikiwemo deni hili. Sisi tunaenda kulipia deni tumetengeneza kama tulijua tutapangisha hii, tutauza hii bandari, kwa nini tuliitengeneza kwa fedha za walipa kodi maskini? Kwa nini tusingechukua hizi fedha mkopo tukatengenezea watu maji, tukapelekea watu umeme, tukapelekea watu barabara? Leo wanaenda kuweka kodi kwenye matairi ya bodaboda, wanaweka kodi kwenye simenti, wanaweka kodi sukari inapanda bei, wanaweka shilingi 100 kwenye lita moja ya mafuta, kama yule kijana mjinga kabisa alivyopendekeza pale bungeni. Bunge la hovyo kabisa hili linapitisha haya mambo ili hizi fedha zichukuliwe zikalipe deni ambalo tunakwenda kutengeneza kwa kumtengenezea Mwarabu wa DP World. Kwa hiyo kuna maswala lukuki ya kawaida kabla hata hatujaingia kwenye articles za mkataba huu ambazo watu wengi na wataalamu wa sheria wamejadili. Profesa Shivji amesema sisi tumepewa majukumu, wao DP World wamechukua haki. Alafu mtu anatuambia mkataba wa wazi ambao tunaweza kuuona sisi ni IGA, ni Intergovernmental Agreement, mkataba wa project agreement na mkataba wa host government agreement. Hiyo ni mikataba ya siri, hatutaiona. Kama mmeshindwa kuleta mkataba mzuri wa IGA, mikataba ya siri mnayotuambia sisi hatuwezi kuiona, tutajuaje itakuwa na nini? Hii actually ndio mikataba itakayobeba uchafu wa ajabu kabisa wa kuuza nchi yetu. Kwa hiyo mimi la mwisho, Maria, hili ni jambo baya, halikubaliki.
Ninawasihi Watanzania wote kwenye hili bila kujali. Mimi nimeona hata watu wa CCM wengi kabisa, na nawapongeza ambao ni majasiri, kuacha waramba viatu wachache waendelee kujitokeza kupinga jambo hili. La mwisho, wazee wetu, hata Warioba aliyezungumza kwa kunong'oneza, mimi binafsi sijalizika. Wazee kwenye nchi nyingine, kama wanataka waendelee kuwa na heshima, wazee kwenye nchi nyingine wanapoona jambo hili linakuwa na jambo linaenda mrama na watu wasikilize, wanajitokeza. Hao wazee ni wazee ambao wamesomeshwa na serikali ya nchi yetu, ni wazee ambao wamefanya kazi kubwa kwenye serikali za nchi yetu, ni opinion makers, ni watu ambao wanaweza kutoa maoni yakasikilizwa. Wajitokeze, wamshauri rais na waishauri serikali na waweke msimamo kuhusu jambo hili. Hili ni jambo la kuuza nchi yetu na hatutakubali. Hili sio jambo, hili ni jambo la kila mtu kuunga mkono. Tunataka kuwasikia hawa wazee wanaongea, sio kwa kujificha, kwa uwazi kwamba hili jambo ni baya, halikubaliki, lirudiwe kupitiwa. Haiwezekani ukaona mkataba wa milele, hata mkataba wa kupanga nyumba tu haiwezekani tunakuwa na mkataba wa milele. Haiwezekani tunakuwa na mkataba unaosema hata ikitokea matatizo, kila kitu, bahari zikiharibika, kila kitu, kimbuka kikisha tu, hawa watu wanaendelea kunyonya. Haiwezekani mkataba wa aina hiyo. Haiwezekani mkataba ambao unatuambia kwamba sisi hatuna mamlaka na nchi yetu, hatuna mamlaka na bandari zetu. Leo mtu anakuambia kutakuwa na watu wa serikali pale. Hivi mimi nikiwa wewe ukiwa mlinzi umewekwa hapo nje unalinda nyumba, mtu aliyeko ndani unajua anafanya nini pale? Mizigo itakayopita. Alafu watu wenyewe ambao tunaambiwa wa serikali ni wapi? Wana uadilifu kiasi gani? Tunataka mkataba huu ufutwe, hili jambo lianze upya, na tunataka kila mtu apaze sauti, wakiwemo wazee wa staff ambao nchi hii imewalipa kodi, wameishi maisha mazuri, wametibiwa na hii nchi, wasiache nchi hii kwenye mikono ambayo mwisho wa siku hili jambo litakuja kuleta balaa kubwa. Mwisho kabisa, narudia, namsihi na kusihi Mheshimiwa Rais, najua unasikiliza, najua watu wako wapo. Hili jambo ni baya, hili jambo halitakubalika, hili jambo halitakubalika. Mimi najua hata bila hili jambo CCM tutaing'oa madarakani, lakini hili jambo litatusaidia haraka sana kuwang'oeni madarakani. Na mimi ninakusihi urudi nyuma kwenye hili jambo, lakini mkishupaza shingo, hili jambo litakwenda na watu wengi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na mimi nawatakia mjadala mwema. Hili jambo tusikubali asirani, hata hao wanaotumwa kuja kushambulia, kutukana watu, wajue hili ni jambo letu la nchi yetu, lina maslahi na kila Mtanzania. Bandari ni mlango unaoleta fedha za bure kwa nchi yetu. Hatutakubali utolewe kwa mtu yoyote kama walivyouza madini. Sisi leo hapa Nyamongo watu wanalia, wamebaki maskini. Ndege zinashuka hapa zinachukua mali, Watanzania wanabaki wanaishi kwenye vumbi, wanaishi kwenye majaruba, hamna hata barabara, wanaishi kwenye nyumba za kukandika, wanapigwa risasi. Wameuza madini, wameuza misitu, wameuza kila kitu. Leo wanataka wauze na bandari. Na Maria, hata hapa hivi nimeletewa pia taarifa kuhusu hawa watu kukabidhiwa mafuta yote, gesi yote, TPDC.
Ndio, ndio.
Tunaendelea kufuatilia hilo jambo, suni tutalisema hadharani. Kwa hiyo ni kila kitu kinatolewa, kila kitu tunakuja kutahamaki, nchi yote ishapigwa mnada na sisi tumebaki watumwa na manamba kwenye nchi yetu. Hatutakubali. Asante sana Maria.